Kwa majina naitwa Shila Maina wa Matunda hapa Nyeri, na hisia zangu kupitia mjadala ambao ulikuwa jana, kwanza niliona wabunge hawakufanya ile tuliwatuma, na pia nikaangalia spika wetu wa bunge wa National Assembly, na nilipokuwa nikimsikiza hakuwa anapatiana muda wa mwafaka kwa watu wale walikuwa na support Gachagua, na tukaona hata yeye tukimwangalia kama spika alikuwa kana kwamba hii kitu ako anaipeleka mbele. Na kwetu kama wakaanzi wa hapa Nyeri, kwanza tunaweza ambia the Wetangula spika wetu akiwa pale ajue kazi yake ni gani, na pia akijua kazi yake ni gani, hata wabunge wale ambao tulituma wajue kazi yao ni gani, kwa sababu walipokuwa pale hawakusikiza ground, walienda kupeleka maoni yao na mafikira yao, na pia vile na the president ambaye amesukuma hii mjadala vile amewapeleka au vile amewaelekeza. Na tuhebu tuambie president, jua Gachagua ni wetu. Gachagua tulimsupport na tulikusupport mkiwa na Gachagua, but president, kumbuka ya kwamba wakaaji wa Nyeri au wa mlima wako nyuma ya Gachagua na tuko nyuma ya Gachagua, na unapoelekeza haya mambo kumbuka ground vile inavyokuwa.
Sawa, asante. Wa mwisho kabisa tumaliza na wewe ndugu, tueleze unaitwa nani na hisia zako ni zipi kwa haraka haraka.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Kagenyo na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Kwa vile mimi nimeona, naona kama hizi zote ni siasa. Walisema kwa ile nini ilikuwa public participation hiyo walikuwa wamekuja kutuuliza. Naona kama walifanya ile makosa kwa sababu IEBC ndio ingekuja ndio ikutukuta mashinani na kwa vile tunaendelea kama wakati ule walikuwa wa Moi, kwa sababu tunaona hii hata mijadala yote watapitisha yote, kwa sababu tunaona hawa mahali wanatuelekesha hawa wabunge, na tuliwachagua wende wakatusaidia, lakini tunaona haya walinunuliwa wote, ni kama watu hawajui maisha ya nini ya nchi hivyo.
Haya, asante. Bila shaka umesikia tu baadhi ya hisia kutoka kwa wakazi hapa mjini Nyeri, na wengi wameghadhabika kutokana na huo uamuzi wa bunge hapo jana wa kupitisha ile hoja kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini hata tukisubiri mwelekeo wa bunge la Seneti, wakazi wanasema kwamba hawajafurahishwa na jambo lolote kutoka kwa lile bunge. Hizo ni hisia kutoka kaunti ya Nyeri kwa sasa, na kuelekeza moja kwa moja hadi